Naam, karibu sana katika mzigo wetu bwana. Unaanzia hapo namuonyesha mwamba mmoja anaitwa Kelechi. Yupo na familia yake hapa. Mke wake anaitwa Merin. Merin bwana hana mtoto hapa, hawajapata mtoto. Lakini huyu mtoto anayetokea hapa anaitwa Princess. Lakini hapa hataki kwenda shule. Yaani anasema kwamba leo eti siendi shule. Wakaanza kumshangaa. Yaani wewe shule kwa sababu gani? Anataka tu ice cream. Lakini wakambembeleza hapa mtoto anadeka kweli kweli. Hii siku ya kesho bwana, mshikaji akiwa anaangalia simu hapa, yuko tu busy kumtazama mtoto wake yuko kwenye simu. Lakini huyu mshikaji bwana anaitwa John. Mshikaji akaja hapa akaanza kumchekea tu mshikaji. Anamwambia kwamba naona uko busy tu natazama picha mwanao. Unaonekana unampenda sana afu bosi anakusubiri huko. Mshikaji akaamka hapa kwa spidi kweli kweli, anataka aende kwa bosi, huenda anamuita. Mshikaji alikuwa anamtania tu. Bosi bado ndugu yangu, bado nusu saa ndugu yangu, lakini mshikaji tu akaamua tu kukaa. Hii siku nyingine wapo wanakula hapa mezani, lakini ghafla Merini akawa jisikii vizuri kabisa. Kelechi akamuuliza kwamba mke wake kwamba unasumbuliwa na nini, lakini ghafla mwanadada akataka kudondoka. Mwamba akamwai hapa, mwanadada tunajua yuko kwenye hali ambayo ni ya ujauzito. Ujauzito bado mchanga kabisa. Mshikaji akaamua kumdekeza hapa mke wake na akampeleka mpaka chumbani. Akamwambia hakuna shida, yapaswa utulie mke wangu, najua kabisa kwenye tumbo lako na kiumbe, kwa hiyo yapaswa utulie mke wangu. Lakini mke na mume wote walikuwa wanawishi kumpata huyo mtoto, kila mtu anasubiria kwa hamu kweli kweli. Lakini siku nyingine mshikaji kaleta zawadi hapa ni kwa ajili ya huyu princess, lakini mwanadada taratibu akaanza kumchukia tena princess hapa, akasema kwamba yani kila siku tu zawadi umekuwa ukizileta kwa ajili ya princess, siku moja moja unazileta kwa ajili ya mtoto wetu aliyeko tumboni hapa. Lakini mshikaji bwana akamind kweli kweli, lakini mwanadada hizi zawadi kazizuia zikawa zake. Baada ya siku mbili Kelechi akasafiri hapa nyumbani, akamwacha tu mke wake na huyu princess. Merini baada ya kuona mume wake katoka hayupo hapa nyumbani, akaanza kumnyanyasa huyu mwanadada princess. Kumbe bwana alikuwa hampendi kabisa, na kile kimimba alichokipata manake kimeanza kumfanya pia aanze kumnyanyasa huyu dogo. Dogo anasema kwamba siendi shule kabisa, lakini anamwambia kwamba eti ataenda kwa miguu, atatembea mwenyewe na watu wampeleka shuleni. Dogo alipozila hapa, Merini akaona sasa hapa akasirike, manake unanichukulia kama dada yako sio eh? Nakwambia utaenda peke yako. Dogo alipomwona Merini yuko serious akaona kwamba hakuna utani hapa. Merini akamwambia kwamba utatembea kwa miguu na utaenda shule na hakuna mtu wa kukupeleka. Dogo akaambiwa cheka hapo usinune. Dogo akaamua tu kukubaliana na huyu mama ambaye anamuona kabisa siku ya leo ni mwingine, sio yule ambaye alimzoea, ambaye alikuwa anampenda kwa dhati kweli kweli. Hii siku bwana alienda shule peke yake. Wakati anatoka shule hapa kumuona mtu kabisa wa kuja kumchukua. Hapa amesimama hapa anakutana na Madam Rose. Anamuuliza mama yako yuko wapi? Akasema kwamba mama yangu alikuwa anakuja kunichukua hapa, lakini mpaka sasa hivi hajaja. Lakini akamwambia mama yako hajaja mpaka sasa hivi, naomba tu tuondoke, muda unaenda. Na Madam Rose akamchukua na kisha akampeleka mpaka nyumbani. Alipomfikisha hapa akamwambia kwamba madam, nimekutana naye huyu mtoto wako bwana akiwa tu barabarani, hana mtu yoyote na amekusubiri na wewe hauji kumchukua, sijajua kuna shida gani. Lakini Mary akasema kwamba nilikuwa na shughuli nyingi sana, kwa hiyo sikuweza kupata muda wa kuja kumchukua, na isitoshe pia huyu ni mtu mzima, kwa hiyo angeweza tu kutembea mwenyewe kama watoto wengine ambao wanakuja nyumbani kutembea. Lakini Madam Rose akamwambia kwamba huyu ni mtoto mdogo, anaweza akafanya chochote, na hivyo shukuru tu Mungu nimeona nimchukue nimbebe hapa, lakini siku nyingine jitahidi sana kuja kumchukua shuleni. Na kisha akamwamua kumkabidhi mzazi wake na akaondoka. Ujauzito ukaendelea kukua kwa Merini. Merini akaanza kutamba tu kwenye kioo hapa, anajitazama namna ambavyo amebadilika. Lakini huko upande wa pili kwa huyu dogo bwana akaendelea kulia tu. Yaani ni siku mbili tu Kelechi katoka hapa nyumbani, lakini huyu mtoto anateseka kweli kweli. Maana yake ni kwamba huyu huenda si mtoto wao. Mtoto akaanza kunyanyaswa, yani anafanyishwa kazi za ndani kama nini yani. Lakini mwanzoni alikuwa analelewa kama princess kweli kama lilivyo jina lake. Lakini huyu mwanadada akawa anamwambia kwamba hapo hujadeki, yani unadeki tu kigoigoi, unaonekana ni mtoto mvivu sana hapa. Dogo akaendelea kufanya kazi mpaka jikoni anapika. Lakini wakati anapika hapa, bahati mbaya akajikata wakati anakata vitunguu. Alipofika hapa, aliposikia kelele, huyu mwanadada Merini akamwambia kwamba siku zote nimekuambia wewe ni mtoto tu goigoi yani. Yaani unajikata afu bado hujasafisha, najua tu ni janja zako za kutofanya hii kazi ambayo inafuata hapa. Lakini nakuomba tu utoke hapa na kisha uende kule chumbani ukadeki. Sitaki kelele zako hapa. Na kisha toka mwako mtimua hapa. Merini ikawa mkatili kweli kweli. Baada ya pale huyu mwamba bwana akarudi safari zake, akafika hapa nyumbani anamkumbatia tu mke wake, anaenjoy kweli kweli. Akamuuliza kuhusiana na princess kwa wapi, lakini mdada akawa anasema kwamba sijui hata alipo, huenda labda atakuwa jikoni kule, lakini sielewi chochote kinachoendelea humu ndani. Lakini mwamba akawa anashangaa, huelewi chochote kivipi? Nimekwambia sijui aliko. Lakini Kelechi akamwambia kwamba wewe ndo nimekuachia umlinde, unaponiambia kwamba hujui chochote kuhusiana na mtoto unamaanisha yuko wapi? Lakini baada ya pale akaenda mpaka chumbani akamkuta udogo bwana amejikata kidole hapa. Akaanza kumuuliza kwamba umefanya nini, akasema kwamba nilikuwa napika jikoni, mama amekataa kabisa kunipikia chakula, na unaambiwa muda huo princess hajala toka asubuhi, manake ana njaa kweli kweli. Mshikaji akatoka kwa hasira kweli kweli, akaanza kumpokea yule mwanadada, lakini akamwambia kwamba hivi hujui kama nimebeba kiumbe chako?
Manake muda wote tu unajali kuhusiana na Princess. Lakini kwa nini umebadilika mke wangu? Na ulikuwa unampenda sana. Imebadilika kivipi? Wakati huu ndo muda wa kulea mtoto wetu. Lakini nakwambia tu ukweli kwamba yani umebadilika kwa sababu awali hukuwa hivi mke wangu. Hebu ongeza sauti maana kama sikusikii. Yani nakwambia tu ukweli kwamba mimi niko busy na mtoto wangu. Sitaki kuhusika tena kwenye malezi ya huyo mtoto Princess. Mwanadada kashabadilika kweli kweli. Hii ni siku nyingine ya pili, Madam Rose anamkuta dogo yuko tu amesimama hapa na hajaja kuchukuliwa na mtu yoyote. Sasa akaanza kushangaa kwa nini Merini kabadilika kiasi hiki, yani amekuwa mtu wa ajabu kiasi hicho. Hii siku nyingine dogo analalamika hapa eti anaumwa, lakini akamwambia kwamba mimi unaniambia kwamba mimi ndo daktari ama unamaanisha ndo nini? Dogo akamwambia kwamba anajisikia vibaya tu hapa, kichwa kinauma kweli kweli. Mwanadada alichomjibu akasema kwamba mimi sio daktari. Siku nyingine tena ukija kuniambia hayo maswala sitaki unisogelee hapo, umesimama eti mbele yangu unaniambia eti unaumwa. Yaani mimi unataka kuniambia eti unaumwa ili iweje? Nikutibu kivipi? Dogo akaona majibu kama yarizishi hivi, akaamua kwenda chumbani akachukua first aid hapa na kisha akaanza kujitibia tu mwenyewe hapa. Akatumia vidonge viwili hapa, akanywa maji kama kawaida, maisha mengine yakaendelea. Ni kama tu anaganga ganga hapa mwili wake, lakini hajapelekwa hospitali. Mwamba akaamua kumchukua dogo na kisha akampeleka hospitali, lakini hapa daktari anamwambia kwamba alikuwa anasumbuliwa tu na malaria, lakini nakuomba sana ukae naye karibu sana. Akampa majibu hapa na kisha akamwambia kwamba kuna dawa nyingine pale atazitumia. Mshikaji alipopata taarifa za kwamba huyu mtoto alikuwa anaumwa na mke wake hajamwambia chochote, Mwamba akaanza kumfokea. Akamwambia kwamba hujaniambia chochote kuhusiana na kile kinachoendelea humu ndani. Lakini akasema kwamba unazungumzia nini, mbona sikuelewi mume wangu? Lakini akasema kwamba yani hujaniambia kuhusiana na mgonjwa Princess alikuwa anaumwa. Yani kila siku sasa imekuwa too much. Kila siku namzungumzia tu Princess. Manake huzungumzia hata chochote kuhusiana na mtoto wetu ambaye anakuja. Na huyu ndiye ambaye atakuja kuwa mtawala katika hii nyumba. Sasa kila siku unaniambia tu kuhusiana na Princess. Sio una maana gani wewe mwanaume? Yani sasa kama unaendelea kuzungumzia kuhusiana na Princess, mimi sitaki kuzungumzia tena. Lakini baada ya pale usiku huo huyu mwanadada Merini bwana roho yake ikaendelea kuwa mbaya zaidi. Akaamua kwenda mpaka chumbani kwa huyu dogo, akamwamsha akamwambia kwamba yapaswa uamke, upaswi kulala kitandani wewe mbwa. Na kisha akamtimua akamwambia kwamba nenda ukalale nje hapo. Akamtimua kweli kitandani. Dogo akaenda kulala nje kweli kweli. Alipokuwa amekaa getini hapa, jamaa naye kaja kutoka kazini, lakini ghafla akamwona huyu dogo bwana, akamuuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Akasema kwamba mama amesema kwamba nilale nje, hataki nilale ndani. Na kisha mshikaji akaamua tu kuingia ndani kuzungumza na mke wake. Alipofika hapa mwamba akafula kweli kweli, lakini kufula kwake bwana ni kama kukashuka. Yaani anashangaa mke wake amebadilika kweli kweli kwenye hiki kipindi. Lakini anapomwambia ukweli kuhusiana na namna ambavyo anamfanyia vitendo hivi huyu binti, yani anashangaa kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye alimleta humu ndani. Maanake kumbe huyu sasa sio mtoto wao wa kuzaa, ni mtoto ambaye alimchukua tu kwa mama mmoja ambaye alikuwa anapitia maisha magumu kweli kweli. Baada ya pale tu akaamua kumpeleka huyu binti nyumbani kwao ambako anaishi na bibi yake. Alipomfikisha hapa, bibi akashangaa kweli kweli, kuna nini kimetokea? Mbona umemrudisha mwanangu na mlimchukua mkasema kwamba mtamlea, kuna nini kimetokea mwanangu? Lakini mwamba akaanza kujingatangata tu hapa kumwelezea, akasema kuna kitu tu kimetokea ambacho nimeona tu tumlete nyumbani kwa sababu huenda tungefikia pabaya, yani mke wangu amebadilika kweli kweli baada ya kupata ujauzito. Bibi akasema kwamba kuna shida, mimi nitamlea tu mjukuu wangu. Mwamba akasema kuna shida, lakini baada ya kutaka kuondoka hapa akaona tu awachie angalau kidogo hapa kwa ajili ya matumizi. Mshikaji siku akamleta huyu binti na akaamua kurudi mjini. Lakini kwa Merini huku ni furaha tu, kwa sababu lilikuwa ni lengo lake kumtimua huyu dogo humu ndani. Baada ya kufanikiwa kumtimua humu ndani kwake ikawa kama furaha hivi, akawa na enjoy sana hii siku. Anasema kwamba eti humu ndani bwana, sasa hivi kuna amani ya kutosha, sasa nitajisikia huru kukaa peke yangu pamoja na mtoto wangu ambaye anakuja, nitakuwa na amani kabisa, sio kama kile kipindi ambacho nilikuwa na kidudu humu ndani. Mwamba akawa anamshangaa tu mke wake namna ambavyo amebadilika, akasema anyway hakuna shida. Lakini hii asubuhi yake bwana ilikuwa ni siku mbaya sana kwa huyu mwanadada Merini. Wakati anatoka chumbani anajiandaa kwenda kliniki hapa, lakini ghafla kajikwaa na akadondoka. E bwana, ikadondokea tumbo, tumbo likajipiga chini, e bwana pwa. Mwamba akaja hapa kumbeba mke wake. Mke wake analia tu, anaugulia maumivu kweli kweli, ukunga wa hali ya juu. Baada ya kupelekwa hospitalini, huyu mwanadada akapewa taarifa kwamba eti mtoto wake humo tumboni kashaharibika, maanake mtoto wake tumboni amefariki. Kuanzia muda huo ujauzito wako kaharibika bwana. Mwanadada akaanza upya kabisa. Ilimtoa machozi sana hii siku, imekuwa kama ni pigo hivi baada ya kumtendea mabaya huyo dogo wa kuitwa Princess. Lakini hapa mume wake akabaki tu kumtia moyo kwa kile ambacho kimetokea. Siku chache zikapita, mwanadada toka apoteze ujauzito wake akaanza kuishi kama zombi hapa nyumbani, yani ni kama hajielewi hivi. Mwanaume anamkuta tu huku kwenye chumba cha huyu dogo Princess akiwa amelala, yuko amekumbatia tu Mdori hapa ambao alimnunulia huyu princess. Mume wake akawa anamuuliza kwamba unafanya nini huku, lakini hata kumjibu chochote kabisa. Lakini hapa siku anakula, ghafla akamuona tena princess hivi, akaanza kujiuliza huyu sio princess huyu. Akashangaa princess akaamua tu kuondoka. Yaani kama princess tayari kwa ashafariki, anaonekana kama mzimu hapa. Mume wake anamshangaa tu mke wake namna ambavyo anaona vitu vya ajabu, lakini yeye hamuoni kabisa. Lakini akasema kwamba nimemuona kabisa princess alikuwa amesimama hapa. Lakini mwamba akawa anashangaa tu. Baada ya pale akaenda kuchukua picha ya huyu mtoto na sasa ameanza kumisi baada ya kumtendea mabaya. Na hapa anatukumbusha namna ambavyo alimpata. Ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo, ambapo hii siku bwana aliwakosakosa kugonga gari na bibi yake. Akaanza kuwauliza, nyie mnatoka wapi sasa? Bibi akaanza kusema kwamba tupo kwenye misere tu tunazurura hapa, lakini akauliza kwamba nyie mnaishi wapi? Bibi akamwelezea story fupi sana kuhusiana na maisha yao. Wanaishi maisha magumu sana mtaani, na hata ambako wanaishi sehemu ambayo haitamaniki kabisa. Lakini hapa akawahurumia kutokana na story yao ambayo alimpa, akamwambia kwamba naomba niwape tu lift niwapeleke. Wakakubali, lakini mwanzo alikataa bibi hapa kwa sababu hamjui huyu. Na baada ya pale akampeleka mpaka nyumbani ambako anaishi. Nyumbani ambako anaishi ni pagale tu la nyumba ambayo haijakamilika, ndiko ambako anaishi. Lakini akamuuliza kwamba hapa ndo nyumbani? Akasema kwamba hapa ndo nyumbani, lakini hii ni baada tu ya binti yangu kufariki na akaniachia mjukuu wangu hapa. Kwa hiyo naishi tu na mjukuu wangu, nina muda mrefu hapa. Nilikosa pesa ya kulipia kodi, kwa hiyo tukaamua tu kuja kuishi kwenye pagala huko, ndiko ambako wanaishi. Mwanadada akasikitika kweli kweli kusikia hii. Ni mwanadada fulani hivi alikuwa na huruma kweli kweli. Sijajua huruma iliondoka wapi, lakini akasema kwamba nitaondoka na kisha nitakuja kuwatembelea tena. Hii siku akawa anamshawishi mume wake ili tu akubali kwamba amchukue tu huyo princess amlete hapa nyumbani, lakini mshikaji bwana ni kana kwamba alikuwa haamini kabisa hili. Akataka kukataa hapa, lakini akaamua tu kumkubalia huyu mwanadada. Mwanadada akafurahi kweli kweli kusikia hili kwamba mume wake amekubali na watamleta princess hapa nyumbani. Baada ya kukubali ni kuamua kwenda moja kwa moja kumchukua. Hii siku ilipomkumbusha akalia kweli kweli, yeye ndo chanzo cha kumtoa hapa nyumbani. Lakini hii siku nyingine wakati anapika hapa jikoni anakatakata viungo, lakini ghafla akamwona princess alikuwa akimtazama hapa mlangoni. Akashangaa, huyu si princess huyu? Alipotaka kumfuata princess, princess akaondoka. Akaanza kuona maluweluwe tu, lakini akaja kumwambia mume wake ni kama muelewi kabisa. Merina akamwambia mume wake, naomba nipeleke nyumbani kwa kina princess, kuna kitu kinatokea kibaya. Akaanza kumsisitiza kweli kweli kwamba naomba nipeleke leo leo, lakini mwamba akawa anasema kwamba yapaswa usubiri. Lakini mwanadada akaendelea tu kumforce hii siku nyingine ya pili kwamba anataka ondoke kwa princess. Mwamba ameshakataa hata kumpeleka kabisa. Lakini baada ya pale mshikaji tu akasalenda, akaamua kumpeleka moja kwa moja kule kijijini kwenda kumuona huyu princess ambayo alimleta kwa bibi yake. Walipofika hapa kupiga hodi wakamkuta bibi yupo. Mwanadada akaanza kuomba msamaha tu hapa kwa kile ambacho alikifanya, lakini bibi anamtazama tu. Baada pale akamaliza kwamba nafikiri mmekuja kwa ajili ya princess. Bibi akasema kwamba nilimpa princess, lakini mkaenda tu kumnyanyasa na kisha mkamrudisha, na mniahidi kwamba mtamlea. Merini akaenda kuomba msamaha kwa sababu yeye ndo mwenye makosa. Bibi akawasimulia sasa kilichotokea. Anawasimulia sasa ilivyokuwa kwamba hii siku alikuja kuitwa na kijana mmoja hapa, anaambiwa kwamba kuna msala umetokea huko njiani. Baada ya kufika kule akakutana na msala, kweli princess ashagongwa na gari wakati ameenda kuuza karanga. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kujikimu hapa nyumbani baada ya kufurushwa kule kwa kina Merini. Bibi akaamua kumtumia huyo mtoto ili awe anaenda kuuza na maisha mengine yanaendelea. Lakini siku ilikuwa ni siku mbaya sana, dogo akapoteza maisha. E bwana, baada ya kuisikia hii taarifa mwanadada akashangaa kweli kweli, anasema kwamba alifariki mjukuu wangu na yote ni kwa sababu yako. Mwanadada hapa akashangaa kusikia hii taarifa ya msiba. Merini akatoka hapa kwa huzuni kweli kweli, kwa sababu yeye ndo chanzo, alikuwa anamtesa kila siku. Baadaye akaamua tu kumrudisha kwa bibi yake, na hiki ndicho ambacho kimetokea. Maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli kwa bibi, lakini jamaa hapa akawa anambembeleza tu mke wake, lakini anamweleza kila kitu ambacho kinatokea ni sababu yako. Lakini siku nyingine tena huyu mwanadada akaendelea kujinamia tu. Mshikaji akamwambia kwamba kuna faida gani ya kukaa kila siku unajilizaliza? Fanya ametokea na uwezo ukayapinga. Sasa utafanyaje sasa mke wangu? Yaani kila siku tu nalia, unajua mimi sipendi kila siku nalia humu ndani. Natamani ubadilike na pia ulichokifanya ujifunze. Jamaa akamfokea sana mke wake hapa na kisha tu akaamua tu kuondoka. Baadaye mshikaji tu akaona tu ajishushe hapa, akambembeleza tu mke wake, akamwambia kwamba mke wangu, najua kabisa hicho ambacho kimetokea kimekuumiza, lakini nakuomba tu achana nayo, yasahau, yameshapita. Tunajua kwamba ulikosea, lakini we ni mwanadamu. Lakini ghafla hapo mwanadada akajisikia kama kichefuchefu anataka kutapika, akakimbia mbio kweli kweli kutokea hapa. Mshikaji akaanza kushangaa. Aliporudi akamuuliza nini. Baada ya pale mwanadada akasema kwamba eti ana ujauzito. Bila shaka mzigo huu umekufundisha jambo. Unaweza ukaniandikia hapo comment hapo chini kama kawaida, lakini tukutane kwenye mzigo mwingine ambao unafuata. Mimi ni nani? Mimi ni Shy TZ. Let's go.